Mtazamaji, tukiachana na hayo, wakazi wa Kirimiri eneo la Maragua katika kaunti ya Murang'a wanakadiria hasara baada ya bwawa la kibinafsi la Kirimiri Estate kuvunja kingo zake kutokana na mafuriko na kuharibu mimea yenye thamani ya maelfu ya pesa. Haya yakijiri, kamati maalum ya kuangazia majanga yanayoletwa na mafuriko iliyobuniwa katika kaunti ya Murang'a ilizuru bwawa hili kutathmini hali. Kamati hiyo inayoongozwa na Paul Murage imewataka wanaoishi maeneo ya nyanda za chini ya bwawa hili kuhamia maeneo salama.
Kitu saa 2 usiku ndio tulianza kuona ni kama maji itasonga. Saa 3 ikafika saa 4, saa 4 na nusu hivi ndio tulisikia nini hii ukuta ikianguka kwenda huko chini, ikaenda karibu dakika 10 ndio tukasikia mlipo mmoja, tukua nje sisi wote, familia yote karipuka kuja huku, tukaona maji juu, ikaenda kusonga huku chini.
Hapa iko mambo baya sana inaweza fanyika kwa hii damu. Juu hii damu maji ni mingi sana na iko damu mbili. Sasa hii iko karibu na barabara, ingine iko juu kidogo. Hiyo iko juu ikimwaga maji imwage kwa hii iko karibu na barabara, hiyo maji yote itateremka chini, na iko watu wamejenga hapo chini, wanaweza ona danger sana kwa hiyo maji.